Ewe ubolehe atsimu batsie mungo wabwe wamanyita sho bakalakho findu fetsi bakhosie findu kushitataro yaho asi umusala kwe kuliambe khwisisi hii nyumba wachimbe kwa hiyo nini tu hapo ndani, watapata hapo chupa size kama hii, watoe na watoe jina ya huyu. Kama huyo anataka kuolewa, kama anataka kufanya kazi, wachana naye. Alafu watoto wao wote wako hapo, sawa? Umeelewa? Unambora abora ulalwanje lwatana ulwanje lula. Ah, hata Priska soula masikio unasikia hii yangu unaisikia? Unaongea aje Kizungu? Wewe unajua ni wangapi wanasikia Kizungu lakini kuongea ni matata. Hata Sarafina kwa hapo muulize Kizungu, anajua kusikia, mimi kuongea mwambie, ataanza kuambia the following is about tomorrow. Asante. Sawa. Huyo atakwambia kile nimesema. Patiana pale. Mwambie zo. What is that?
Meza.
Shida ya tumbo. Chini. Naona inafika mahali na kushika inakaza. Unasikia ni kama imefura. Naona Mungu akinionyesha mambo ya maisha tu ya kuhangaika tu. Vitu nasikia tu vibarua vibarua vinakusumbua.
Maisha yangu imekuwa tu hivyo.
Ya kuhangaika. Kuna business ulikuwa nayo ikianguka?
Niko na business.
Eh.
Lakini hata nikiweka stock inaisha.
Haisongi. Naona Mungu akinizungumzia jambo kuhusu ugomvi wa watoto. Watoto, naona mvurugano wa watoto. Navurugana na mtu kuhusu watoto. Na watoto wangapi?
Katika ile ndoa nimeoleka,
Eh?
Nikioleka mume wangu alikuwa ameoa.
Ndio.
So bibi yake alimwachia watoto na akaenda. Mimi nikioleka sikupata mke wake hapo. Lakini nililea wale watoto. Wakakuwa wakubwa. Second born ameoleka, sasa wako na wanahitaji kukuja kupiga report ya kwamba ameoleka.
Ehe.
Sasa kuna ile haijulikani aje sababu mama yake mzazi hayuko katika ndoa. Alitoka akaenda.
Lakini yuko live.
Eh, ako.
Nikuulize swali.
Niulize.
Akikuja unamfukuza? Hilo ni maji ni gumu, ni kama kupiga maji unataka itoke kwa mawe. Hiyo jibu litachukua muda. Utamfukuza. Kuna kitu nataka nikwambie na utaenda kukiona hivi na life na macho hivi.
Niambie.
Utamfukuza?
Sijajua.
Uko 50 na 50. Yaani kitu nakwambia tandika mtu aende nyumbani. Ingine inakwambia wachana na yeye afanye kile anataka.
Sina vita. Sina vita.
Lakini ingine inakwambia wachana na hiyo ndoa, wewe wacha kuja wagharamie. Kuna mvurugano naona watoto mama. That's why nimekuuliza. Huyo mwanadada atakaposikia tu watoto wake wanakuja kuletewa mahari, utamuona hivi. Na hapo ndio vita zinakuja. Kwa sababu nimeona mbele ukiwa na vita mpaka umebeba vitu umekalisha kwa plot, ingine umehama mahali ulikuwa unakaa, ukaenda kukaa kivyako. Na naona ukilia kwa uchungu kwa sababu madharau itaenda kutokelezea wakati Maybe. Yaani umeenda ukanunua ng'ombe kwa soko tukaipata ikiwa na ndama, ukanunua Na hii ndama ikakua, ikawa imepandwa na dume. Ule aliyekuuzia ng'ombe aliposikia hii ndama imeshika mimba na pia mama yake iko sawa, akawa anataka kuja kukunyang'anya ndama, kusema ndio mwenye ndama. How do you feel? Eh? Mtoto wetu omba sana. Hiyo maombi unaomba, endelea kuomba, lakini unaenda kupigwa vita mpaka usiposimama vizuri kwa Mungu, mamangu, hata huyo mzee amekuoa atakugeuka. Na uandike tarehe ya leo, ipo siku utakumbuka hii kitu. Utafika tu mahali enough is enough. Watakupiga vita. Kwa hiyo nataka nikuibie siri, usiwe na tamaa na hizi vitu zinakuja naye. Umeona? Na usijifanye, yani jifanye ni kama huna haja nazo, ukae tu hivyo. Hapo ndo vita inaenda kutokelezea.
Hata hilo jambo lilikuwa nimelifunuliwa kwa ndoto.
Sababu nimeona mama mtoto akikuja, wakati mali inakuja, ataingia hiyo siku wakati vitu zitakuwa zinakuja, ndiye ataingia. Atajitambulisha, mimi ndio mama watoto, na mzee hapo hapo. Kuna huyo kitu mama atakuja naye. Wakambo Maria hatari. Kamte. Mzee atageuzwa akili hapo hapo. Atakwambia si mama mtoto amekuja sasa, siwacha malize vitu za watoto wake. Atakuwa ni kama ako upande wako nusu, lakini atakuwa ako huko.
Nimefunuliwa hiyo yote.
Wakati hii kitu kitamalizika, madharau itaanza kuingilia hapo na mawasiliano itakuwa na mama atarudi kwa nyumba. Na naona ukiachwa kwa kibanda, madharau mchana jua ikiwaka, utaachwa hapo. Uko naye watoto ngapi?
Watatu.
Hata wewe utaambiwa. Kitaka wewe enda, hata mwenzako alee watoto. Jipange kwa hiyo. La sivyo naona ukilia kwa uchungu sana. Lakini umetoka hapo umepangisha nyumba kwingine. Umeelewa? Njia zako za kazi. Tafuta vile unasafishiwa nyumba yako, unasafisha nyumba yako ya kazi na ufanye dedication. Kuna kifungo tu. Kuna mtu alikuletea pesa ikiingia kwa mikono yako inasababisha. Kwanza vitu za loan hizo. Ai. Si kuna mahali unachukua loan? Unaenda unachukua, unauza, unaenda kuchukua vitu. Lakini ukichukua hiyo loan, ukiweka vitu, ukiweka zinaisha, unang'ang'ana tena kulipa loan tena upewe ingine. Eh? Sasa unadaiwa na yeye. Huyo mtu wa loan.
Yeah, lakini nimeamua kwa moyo wangu nikimaliza sichukui tena.
Sasa huo uamuzi ndio nilikuwa nataka kuambia, wachana na yeye. Hiyo pesa yake iweze kusaidia na unaisha kabisa. Utaisha kabisa kama bado unachukua kwa mtu loan. Nataka nikupee ka challenge kidogo. Umemwomba pesa leo asubuhi. Eh? Lakini atakwambia nitakukujia kesho. Kesho ukienda ndiye akupee. Na most of time naona vitu za cash, anakupea cash. Unajua ni sababu gani? Mimi kuanzia leo kama uko hapa, ukienda kuomba mtu loan, anakwambia kujia kesho, na ukienda unaona anakupea in cash, wachana na hiyo pesa. Sikwambii maana yake leo na sikwambii vile wanafanyanga. Lakini kuna vile wanaifanya. Unajua mimi nakuanga mzee kijana, najua mambo mengi sana nafunuliwa kiroho. So unaweza fikiri niko hapa na niko mbali sana. Wachana na ng'ang'ana hiyo pesa ulipe, tafuta kwingine pesa, sawa? Usichukue kwa mtu pesa. Kama unataka biashara iende kusonga mbele. Alafu unakuja kabla hujaenda kuchukua, ukishachukua loan hiyo, kabla hujaenda kuchukua vitu, tafuta uombewe nayo na unaenda kufanyia kazi. Sijasema uniletee nichukue pesa, unaombewa na hiyo pesa ya biashara. Alafu unaenda kuweka kwa biashara yako. Kazi itasimama. Umenisikiza? Pesa yako unapewanga pesa zikiwa zimeharibiwa. Pesa. Asante.
Hapa. Tuseme amen. Bwana asifiwe sana. Nadhani nimefika mwisho. Wewe mama wa nini? Hebu kuja. Umeshinda wapi hizo miaka yote? Eh?
Nimekuwa tu lakini nilikuwa mgonjwa karibu nitoke tu hapo. Kuna kenye uliniambia nitafute.
Sasa wewe umeenda kukaa huko, angalia tena vile umerudi. Mama unasema kazi songaza mbele.
Uliniambia
Ni nini mbaya?
sijui nani mama nini maadui wangu walirudi kurudi.
Madui nini? Wewe unaenda kukaa madui ya kukupoje?
Walirudi sasa sijui wakaanza kuleta tu watu hapo, sijui vitu gani katendeka tu basi hadi nikatoka hapo mahali.
Ukaenda wapi?
Niko mahali penye kuna mwenye amenipea nyumba tu ya site. Lakini nilienda nikiwa mgonjwa sasa site tangu warudi. Nilitoka tu hapo kwa hiyo site, kwa hiyo line nikiwa mgonjwa site. Nimekaa wiki 3 kama siamki hata chini.
Na mbona hukupiga simu?
Sasa nini simu mtu kijana ndio huwa anatembea na line sasa
Basi unamwambia ongee, natembea simu niongee na pastor.
naogopa kukupigia na reverse juu msichana alikopa credit iko mingi karibu shilingi 500.
Kama uko mgonjwa, reverse call yenye sitakangi ni ya mtu mwenye ako mzima, lakini mtu akiwa mgonjwa ukini reverse call nitakupigia.
So, Sawa, niliogopa tu kukupigia nayo.
Uliogopa. Asante kwa heshima hiyo. Yenyewe mtu anaweza ku reverse call vitu za upuzi. Alafu anaanza kuambia nilikuwa nataka kusalimia. Bafu wewe. Kusalimia kwani?
Sasa msichana alitoweka hata sielewi penye yako, lakini nilipewa tu mahali penye nakaa saa hii, naona nikatili silipi, walinipea tu nyumba nikae tu hapo na
Umejua wakati ulikuwa umeanza kushikilia maombi, msichana alikuwa ameanza kurudi. Ungekaza bidii.
Sasa nilipigiwa jana tu simu akiniambia ati ameumia, ameraruka tu mdomo, sijui ako na wapi hosi, sielewi hosi yenye ako hata sasa.
Alipigwa.
Ni kama alipigwa mahali sasa penye alienda kutembea. Hadi saa hizi hata sielewi, mtu tu alinipigia jana.
Anaitwa nani?
Huyo mtu hakusema jina.
Na wewe msichana mwenyewe anaitwa nani?
Hilda.
Unataka kujua vile yako?
Sasa sielewi penye yako.
Si ndio ndo nataka kujua vile yako? Anaitwa Hilda nani?
Na Balai.
Hujui ni nini ilifanyika?
Sijui kenye ilifanyika.
Akararuka mdomo.
Mara ya kwanza tu alikuja na nikamwona akaniambia, mama, mimi nililala na nikaitwa na mtu tu usiku, ni mumama tu aliniita mara tatu. Sasa ya tatu nikaitika. Sasa nikamwambia basi kaa unitafute pesa ingawa niko mgonjwa, alafu ukimbie wapi? Kanisani wakuombee, hiyo jambo si nzuri kama uliitika. Ati niliitika nchi kama inaenda kupambuka kitu saa 9 usiku. Ati alisikia tu mahali mtu anamuita kwa hiyo nyumba tu penye amelala. Ni mumama tu naye akaitika, ikakuja sauti kama yangu. Sasa akadhania ni mimi ndio namuita niko nje.
Naona akiwa na uhusiano na kijana mmoja. Ambayo kijana walikuwa wanakaa karibu pamoja. Lakini ubishi umetokelezea, huyo kijana alikuwa na kijana mwanamke mwingine, mwanaume msichana mwingine, walipatana kwa nyumba moja.
Yes.
Hapo ndio vita vilitokelezea.
Yes.
Yakapigwa. Ako hospitali. Kwanza watu ndio waliokoa tu, wangeua.
Sasa sielewi ni wapi. Sasa nilisikia tu mtu ananiambia sijui ni huku ama, yaani aliniambia tu tuko hosi, lakini sielewi hosi yenye yako.
Sako tu huko Nairobi. Hii side za Kajiado hizi. Nasikia. Nitakwambia jina ya hospitali baadaye. Utanitafuta. Nitakwambia jina ya hospitali.
Sawa, nimekuja na huyu jirani wangu.
Jirani ndio nani? Jirani mwema njoo.
Ndio huyu.
Ah, si nimekuombea jirani. Hebu kuja.
Sasa alikuwa ako na shida fulani ya kupigwa mimba kwa
Shida gani mamangu? Ewe mwana khalasa kwa kwenye kubusia kumushona mbosanga kutsa munzu ta. Munzu anende no handu kati so walishe kwa wota mwana. Wenya khukhola ori. Shokhulesha kata ichumvi. Ai, wenya khungate alabura ta enya khungate mbikhala mulianga ona alakhurunga. Wamanya, ndamanyire sana. Anasemaje?
Alafu kenye ulinituma hiyo sikupata huko Katani. Ndio nilikuwa nasema hapa hivi naweza ipata nikanunua candle mbili.
Nini hiyo? Eh.
Si nimetafuta hizo mara
Kando ziko huku kwetu ni kliniki itakosekanaje?
huko hakuna hiyo
Ah, huko huwezi pata kwa sababu huko ni nini bwana. Eh. Hebu sister sema, simama. Unajua naenda nikimaliza. Unajua hii kanisa tukianza deliverance watu wachokana.
Niambie, unaitwa nani?
Judy.
Judy nani?
Nzioka.
Nzioka. Niambie.
Kuna shida, nikilala nasikia vitu
Zikikunyonga. Imechukua muda gani?
Ni venye nilizaa huyu mtoto, ikakaa kaa kidogo. Nikilala hata kama nimejiekelea mchana, zinakuja ni kama ni nyoka, sielewi ni nini.
Mzee ako wapi?
Ako huko nyumbani.
Anajua unaenda kanisa? Umejiiba tu.
Eh, juu nikimwambia anakataanga mambo na maombi kabisa.
Anafanya kazi gani?
Ya stima.
Ha?
Stima.
Wiring.
Ya kutengeneza simu.
Hizi za kutengeneza stima za Sambasa?
Simu. Mm-mm.
Eh.
Akiitwa na mtu anaweza mtengenezea stima amwekee kwa nyumba.
Eh. Alafu na kutengeneza simu.
Na kutengeneza simu.
Ako na nini yake?
Ni Eh.
Ako na shop yake. Na sasa vile umekuja huku sasa atakwambia umekuja kanisa.
Nitamwelezea venye tu nitaamini.
Usimwelezee. Utapigwa mpaka mdomo ifure. Anaitwa nani?
Brian.
Eh?
Brian Munene.
Nitakuombea. Sawa. Hiyo ni ngumu vile naweza anza kuexplain. Nitakuombea. Umesikia? Hiyo vitu nitakuombea.
Saa ngapi?
Saa hii tumemaliza, nitakuombea. Sawa. Sababu kuna vitu zingine unashindwa vile unaweza ukaeleza. Ni bora kushika ndoa kuliko kutafuta ndoa ya mwenyewe. Kata munalo mulosi no uwosa. Nakhubira funduka busala saa 6 tseshiro esinzokha, fundukha sa ofunduke, esinzokha chila weya. Eh? Asikii? Ah, mimi nafikiri anasikia. Yaani nasemaje? Tunafaa ufanyiwe maombi ya kupindua kisirani. Sawa? Hiyo mambo ni magumu. Umesikia? Si Mungu atende kazi. Asante. Mwana nze hasa. Lola ukhaba kama huwa sawa. Ukhaba. Tusimame zote kwa miguu, tunataka tumalize tufunge mkutano. Alafu.